Emmanuel Okwi kwa namna ambavyo umeweza kutakata, kuna haja Emmanuel Okwi arudi Simba?
Anaweza karudi Simba? Okay. Huko sasa hivi akirudi hawezi kucheza tena Simba. Atakuwa umri nao ushaenda tena.
Lakini bado si unaona anatakata, anafaa vizuri zaidi, jina lake linang'aa.
Wachezaji wengi sana wakija wakitoka hapa natakata, so Okwi tu. Kama Mavugo alikuja hapa aliondoka kama mtu ambaye hakuaminiwi. Umeona Vodi kwao anakuwa top score, timu inachukua ubingwa. Yani sasa Okwi akirudi tena hapa kutamba itakuwa sola, so kazi nyepesi sana.
Tukiangalia amemzungumzia Mavugo. Mavugo kweli aliweza kung'aa kufanya vizuri kama hivi alivyofanya nanili Emmanuel Okwi.
Blaza, labda nichangie kitu kimoja. Unajua mpira wa Kitanzania misumari mingi. Mavugo wameonekana hafai, lakini sasa hivi yuko Morocco anacheza na klabu moja kama sikosei na Msuva. Lakini amekuja hapa kwa mpira wa Kitanzania kaonekana Mavugo sio kitu wala si lolote, lakini anakipiga huko mpira wa kulipwa.
Kwa hiyo blaza umesema mpira wa Tanzania una misumari.
Mpira wa kibongo na misumari.
Huu shahidi wewe ulipata wapi kwamba mpira wa Tanzania kuna misumari?
Imani ya mipira, kwa sababu unaona ni imani jinsi wanaoziwekea. Kwa sababu mimi nazungumzia kitu kimoja, mpira sio chumvi useme naweka kwenye mboga na kukolea. Umeelewa? Kwanza swala la mpira, kama kocha huwezi kumpa kocha timu labda msimu wa mwaka mmoja kwa mtimu wote. Tunaangalia mipira Ulaya, mtu kocha anapewa mkataba wa miaka 4 5. Kocha ndio bosi wa klabu. Anajua mchezaji gani namhitaji, nahitaji mchezaji huyu, nahitaji mchezaji huyu. Sasa wewe unaletewa wachezaji, unasajiliwa, yani ina maana, alafu unaambiwa hao hapa wafanyie kazi, unafanya nini?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mchezaji ni kocha wa Simba ametoa wachezaji tu wewe pasipo kuwahitaji?
Asilimia kubwa ndio inakuwa hivyo, kwa sababu wachezaji ambao labda yeye anaohitaji awatumie kwenye mechi, siku ya siku unakuta bosi naye na wachezaji wake anampangia panga huyu, panga huyu, panga huyu. Umeona? Timu ikiburunda, matokeo yanaenda kwa upande wa kocha. Mimi nasemaje? Klabu ya Simba kama inahitaji mafanikio, wampe kocha muda.